Sawa sawa. Bwana ni mwema. Nashukuru kwa kila jambo ambalo limekwisha kutendeka na ninashukuru kwa yote ambao Mungu ametuandalia mchana huu wa leo na jioni ya leo.
We thank God for all that has happened, and we thank the Lord also for making it us to be here tonight.
Nyimbo zimetuhubiria na tumefurahia,
The praise and worship was a real preaching.
na Mungu azidi kubariki watumishi wake.
May the Lord continue blessing you.
Kuna neno ambalo natamani kulizungumza kidogo.
The message for today,
Tusome katika kitabu cha Mhubiri.
we read from the book of Ecclesiastes.
Mhubiri sura yake ni 2
Ecclesiastes 2,
na tunasoma ile mstari wake wa 22
Ecclesiastes 2, verse 22
tunafika pale kwa 25.
to 25. Ecclesiastes 2, 22 to 25.
Tusome katika jina la Yesu. Na labda huenda akirudi atasoma na Kiingereza na kwa Kiswahili atasoma.
Married. What do people get for all the toil and the anxious striving with which they labor under the sun? All their days their work is grief and pain. Even at night their minds do not rest. This too is meaningless. A person can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in their own toil. This too I see is from the heart of God, for without him, who can eat and find enjoyment in it?
Kirundi Kiswahili tunasoma. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake wote alivyojitahidi chini ya jua? Kwa maana kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, maana hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili. 24. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliona kwamba kutoka mkononi mwa Mungu. Kwa maana ni nani awezaye kula na kujiburudisha kuliko mimi? Bwana atusaidie.
Amen.
Mu Kirundi Umusiguzi 2:22 gushika kuri 25 aravuga ngo: none se umuntu akura iki mu butame bwiwe bwose no mu mwitwaririko w'umutima wiwe, mu byo yaruhiyemwo munsi y'izuba?
Amen.
Kuko iminsi yiwe yose ari imibabaro, kandi umuruho wiwe ari intuntu. Mbere no mw'ijoro naho umutima wiwe nturonka akaruhuko. Ivyo navyo nyene ni ubusa. Nta kigirira umuntu ikimazi kurusha kurya no kunywa, no kunezeresha umushaha wiwe ibyiza mu butame bwiwe. Ivyo navyo nabonye ko biva mu kuboko kw'Imana. None ninde ashobora kurya canke ninde ashobora kugira umunezero kurusha jewe?
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Nafikiri katika kusoma kwetu,
As we read this message,
nafikiri kila mtu alisikia maneno mazuri, tuliweza kusoma bila kusita.
I trust that you understood it well.
Natamani kuzungumza neno hili,
As we talk about this message,
neno kidogo ambapo niliona pale,
the word I got
hili neno jema.
is good.
Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa.
That a man does not get anything good beyond eating and drinking.
Na mtu tunaposema jema ni kitu gani?
When we say something is good, what are we saying?
Ni hali ya kupokea yale ambayo yanakufurahisha.
It's to receive what makes you happy.
Unapopokea kitu ambacho hakikufurahishe,
When you get something that does not make you happy,
hakuna jema lililomo.
there is nothing good about it.
Na mhubiri anasema hivi,
And the preacher says
hakuna kitu chema hapa chini ya jua mwanadamu anachoweza kukipata,
that there is nothing good a man can get in this world
maana anatumika mchana na usiku.
because you work, you toil day and night.
Na ninapoangalia katika nchi yetu hapa Marekani,
And when I look at America,
naona kila kitu kimekuwa ni kwa utashi wa kutumika, upende usipopenda,
that whatever we get, we have to work for it, to whether we like it or not.
kutafuta bila kusimama.
That we must work, work without stopping.
Mtu anaposikia na umu wa kichwa,
Even when you get a headache,
na kwa kazi utaenda kufanya kazi ya serikali, hata uwe unaumwa mgongo utakwenda kwenda kufanya kazi.
you still go to work. Even when you have a backache, you still go to that work.
Na hapo jioni, usia jioni,
And even in the evening,
mtu anapiga kelele, naumwa, nasikia maumivu,
when you go to sleep, you're just groaning with pain.
lakini kesho yake utamkutana na kwenda kwa kazi.
But tomorrow, the same person goes to work.
Hakuna cha kuweza kusimama.
There is no taking a break.
Mhubiri akaangalia,
So the preacher,
hakuna kitu chema hapa duniani
and he said there is nothing good under the sun.
isipokuwa labda kula na kunywa.
Maybe you eat and you drink.
Lakini ukiangalia pamoja na hayo, kuna chakula kingine anakuambia usikule chakula hiki,
But as you check on this, but even the doctor tells you don't eat this food.
na unakiacha.
And you don't eat it.
Wanakwambia usikule kitu kile, ile kitu yenyewe unapenda.
They tell you don't eat what you love to eat.
Kama ulikuwa unapenda samaki, wanakwambia usile samaki tangu leo.
Like if you love fish, they tell you no, from today, no eating of fish.
Kama ulikuwa unapenda nyama, nakwambia usile nyama tangu leo.
If you like meat, they tell you do not eat meat from today.
Sasa mhubiri anaangalia ni kitu chema gani mwanadamu anahitaji kuwa nacho.
So Ecclesiastes says, so what is that good that a man needs?
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa ulimwengu hakuna kitu chema kilioko.
In this world, there's nothing good in this world.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help.
Katika ulimwengu
So in this world,
hakuna chema.
there's nothing good.
Na katika maneno ya Mungu,
And in the Word of God,
maneno ya Mungu yanatuambia kwamba mtu anapokubali neno la Mungu
the Word of God says that when you accept the Word of God,
anapokea kitu chema.
you receive something good.
Wakati utajiri
Where riches
hakuna chema, sababu kinakuwa na shikitiko.
is still not good because it has its own challenges.
Utaona mtu anakuwa na bilioni
You find somebody with billions of dollars,
bado angali na shida,
he's still having challenges, he has problems.
bado angali anagombana,
He's still fighting.
bado angali anawazia mkuu wa mwenzake sababu ya hela.
He's trying to kill his neighbor just because of money.
Lakini neno la Mungu ni jema zaidi ya kila kitu.
But the Word of God is good beyond everything else.
Ule mwimbaji anaimba kwa Zaburi ati nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa nani?
The singer says
Kwa Bwana.
that I rejoice when they told me, let us go to the house of the Lord.
Neno la Mungu lina kitu chema.
The Word of God, it has something good in it.
Tusome kitabu cha Luka.
Let us read the book of Luke.
Luka sura yake ni 7.
Luke chapter 7.
Tunaporudia nyuma kidogo,
If you just go back a little bit.
no, tuendelee pale kwa 7
Luke chapter 7,
na mstari wake wa 22.
verse 22,
Tunakutana neno hili kidogo.
we find this word.
Neno la Mungu linasema hivi: ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi vinasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Bwana atusaidie.
Amen. So he replied to the messengers, "Go back and report to John what you have seen and heard. The blind receive sight, the lame walk, those who have leprosy are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, and the good news is proclaimed to the poor. Blessed is anyone who does not stumble on account of me." Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Maneno haya yamekuwa kwetu sisi tunayosikia maneno ya Mungu.
These words, it is for us who are hearing the word of God.
Na wanafunzi wa Yohana
And the disciples of John,
wakiona yale ambayo yalikuwa yakifanyika kupitia Yesu Kristo,
when they saw what was happening through Jesus Christ,
walikwenda kumwambia,
they went to tell him.
wakamwambia Yohana, na Yohana akawaambia, mwende mumwambie Yesu ni yeye au si yeye yule mwenye niletea habari, ndipo mhubiri.
They told John, and John told them. Yeah. And then John told them, "Go and ask Jesus, is it you or are we waiting for another one?"
Yohana alikutana na mambo mengi,
Because he had seen so many things.
alikutana na shida, majaribu mengi mengi, lakini alijua hakika ya kwamba Yesu ni wa miujiza.
He had received so many temptations. But he knew that Jesus is a person of God of miracles.
Na anajua hakika ya kwamba neno la Mungu lina miujiza.
And he knew that the word of God has miracles.
Ndipo akawa anachanganyikiwa changanyikiwa.
So he got confused.
Na wanafunzi walipoona nafasi, waliposikia hivyo wakamwambia, nenda muangalie Yesu, mwambie hayo ni yenyewe unayozungumza ni Yesu mwenyewe au ni nani?
So he sent his disciples and he wanted to go and confirm from Jesus whether it was him or who was he.
Maana Yohana alipatwa na shida nyingi sana.
Because John had a lot of problems.
Lakini sasa walipoona namna gani mambo yalipo,
But when they saw what was going on,
Yesu akawaambia, enendeni
Jesus told them, "Go tell him, go tell John, go tell him this,
mumwambie mambo haya ya kwamba vipofu wanapata kuona,
that go tell him the blind can receive sight,
viwete wanapasa kusikia,
the lame walk,
viziwi wanasikia,
the deaf are hearing,
na wafu wanafufuliwa,
and even the dead are being raised.
viwete wanatembea,
The lame are walking,
na maskini wanahubiriwa habari njema.
and the poor are receiving the gospel."
Ninapokuwa ninakuwa na nikifikiria kwa neno hili,
When I think over this word,
kusikia kwamba maskini wanahubiriwa habari njema,
that the poor are receiving the gospel,
unafikiri kama ni maskini wa hela.
are we talking about the poor in the riches in pocket?
Tunaposema habari ya maskini, ni huyu mtu ambaye hana chochote kile,
When we talk about the poor, is that person who have nothing.
si ndio? Vile tunasema maskini ni huyu mtu mwenyewe hana hela.
That is what we say. That the poor is that person who does not have money.
Lakini neno la Mungu linatuambia hivi, Yesu anawaambia waende waambie
But Jesus is telling them, go and tell him
ya kwamba maskini
that the poor are receiving the gospel.
wanahubiriwa habari njema.
They are the preaching of the gospel.
Inaonekana kumbe
And now this comes
yale mwanadamu anayoyashughulikia hapa chini ya jua,
that what man is toiling for under this sun,
ambayo mhubiri alisema kwamba ni ubatili mtupu.
where the Ecclesiastes said this is just nothing.
Hayo yote tunayoshughulikia
All this that we work for,
ni umoja wa umaskini katika ufalme wa mbinguni.
it is one of the poverties in heaven.
Ni vizuri usiitwe maskini katika ufalme wa mbinguni.
It is important that you are not called poor when we come to heaven.
Wale wote ambao ni matajiri
All those who are rich
na ambao hawajue neno la Mungu,
and they do not know the word of God,
hao wote ni maskini.
they are poor.
Na ikiwa unatamani uwe tajiri,
If you want to be rich,
ni lazima uambatane pamoja na neno la Mungu.
you must walk together with the word of God.
Wakati unaambatana pamoja na neno la Mungu, wewe ni tajiri.
When you're walking together with the word of God, you are a rich person, you're wealthy.
Wewe ni tajiri.
You're wealthy.
Inawezekana pamoja na kutafuta pesa kwako,
It might come that as you look for money
na wewe unashughulikia pamoja na maneno ya Mungu, inawezekana Mungu akakubariki kwa hela
and you're working together with the word of God, you'll find that God will give you favor in your wealth, riches, and He'll also give you favor in His word.
na akakubariki pia kwa neno. Mtu anapobarikiwa kwa neno, huyo ni tajiri.
When you are blessed in the word, when you are blessed in the word of God, you are rich.
Na matajiri wa ulimwengu wa leo
And the rich people of this world,
anapenda awe na hesabia hela kwa kila dakika.
they want to be counting money every minute, every second.
Lakini watajiri wa ufalme wa mbinguni
But the rich of heaven,
wanahitaji kujengwa kiroho kila dakika.
they need to start farming their faith every minute.
Wanahitaji kuwa wasoma maneno ya Mungu kila dakika.
They need to be reading the Word of God every minute.
Sababu ya nini?
Why?
Sababu neno la Mungu linao uzima wa milele.
Because the Word of God, it has everlasting life.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Neno la Mungu linakupa uzima wa milele.
The Word of God, it gives you everlasting life.
Neno la Mungu linakuondoa katika shida zako.
The Word of God, it helps you out of your problems.
Mwanadamu anaweza kuwa na hela, lakini hela hazitamaliza shida zote.
A man can have money, but that wealth will not even help him in his problems.
Lakini huyu ambaye anapenda kubakia katika neno la Mungu,
But that man who stays in the Word of God,
huyu mwenyewe yuko katika neno la Mungu, shida zake zote zinaweza zikamalizika.
this man who is in the Word of God, God might help him to save.
Neno la Mungu linasema hivi, niletee mizigo yenu nyinyi ambao mnatembea na mizigo ya kuchosha.
The Word of God says, give all of you who are laden with burden, give it to me.
Ukiwa pamoja na neno la Mungu litakuponya na matatizo yako yote.
When you're together with the Word of God, it will heal you through all your problems.
Ukiwa na neno la Mungu litakufufua siku ya mwisho.
If you have the Word of God, it will raise you during the last day.
Ukiwa na neno la Mungu litakuponya magonjwa.
When you have the Word of God, it will heal your diseases.
Ukiwa na neno la Mungu utakuwa na furahia kwa yale yote unayoyapokea.
When you have the Word of God, you rejoice in everything that you receive.
Huyo ndiyo utajiri ambao ni wa kudumu katika maisha ya mwanadamu.
This is the riches that you ever live long in the man with man.
Huyo ndiyo utajiri ambao unanifanya niishi.
This is the wealth that makes me live today.
Huyo ndiyo utajiri ambao utakufanya uishi.
This is the wealth that will make you live.
Utajiri wa dunia hautakufanya uishi,
The wealth of this world, it will not give you a day,
lakini utajiri wa mbinguni
but the riches of heaven, it will make you live.
utakufanya uishi. Hapo mbeleni
Before those days,
sisi tulikuwa tunaimba
we used to sing
ya kwamba nyimbo inakuwa tunasema tujifurahishe nayo ya dunia, lakini tutakuja kujuta.
that we rejoice in the things of this world, but we are going to suffer later.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tujifurahishe nayo ya dunia, lakini tutakuja kujuta.
That we rejoice in the things of this world, but we are suffering is coming.
Mtu anayekuwa na utajiri wa neno
When you are rich in the world,
una mtajiri wa dunia yote nzima.
you are wealthy in This world.
Ni mtajiri wa dunia yote nzima.
You are rich in this world.
Lakini ukiwa ni mtajiri wa hapa Amerika,
But if you're just rich in America,
mbinguni hautakuwa tajiri.
in heaven you'll be poor, you'll not be rich.
Lakini katika neno, katika neno, utajiri wa neno utakufanya uishi vizuri duniani
But in the world, in the world, in being rich in the world, it will make you live well in this world,
na utakufanya uishi vizuri maisha ya utakatifu.
and it will also make you live good in heaven.
Bwana tusaidie jamaa, tukimbilie sana kusikia maneno ya Mungu.
May the Lord help us that we may strive to hear the word of God,
Usiwe mkosefu wa kusikia maneno ya Mungu.
that we do not lack in listening to the word of God.
Unapokuwa mkosefu wa kusikia maneno ya Mungu, unapoteza wakati.
Because if you do not hear the word of God, you are wasting time.
Wakati wa neno lisikie.
The time for listening to the word, hear it please.
Unapolisikia linakubadilisha.
Because when you hear the word, it changes you.
Unapokuwa maskini ya kutajirisha.
If you are poor, it will make you rich.
Unapokuwa na huzuni linakwambia subiri.
When you are in sorrow, it will tell you, be patient.
Linakwambia subiri.
Be patient.
Muda na saa ipo.
That the time and the hour is coming.
Haya yanayokusumbua yatamalizika.
That whatever is bothering you is coming to an end.
Kwa hiyo tufurahie sana maneno ya Mungu, maana ndipo kunakuwa na uzima wa milele.
So let us rejoice in the word of God, because that is where there is everlasting life.
Kwa kumalizia, tunasoma hapo hapo Luka ile sura yake ya 4.
And as we finish, we read the book of Luke. Luke chapter 4.
Nasema tunakwenda kusoma mara moja 43 hadi 44.
Luke chapter 4, verse 43 and 44.
Tunasoma maneno ya Mungu yanasema hivi. 43 nasema hivi. Oh, acha tuanzie pale kwa 42. Nasema hivi. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya furaha ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Bwana atusaidie. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
At daybreak, Jesus went out to a solitary place. The people were looking for him, and when they came to where he was, they tried to keep him from leaving them. But he said, I must proclaim the good news of the kingdom of God to the other towns also, because that is why I was sent. And he kept on preaching in the synagogues of Judea. Amen.
Yesu walimfurahia sana.
Jesus, they loved him.
Wale maskini, wale matajiri walikuwa na watoto wao kama ya mtajiri Yairo.
The poor, the rich, they had their children. Like the rich man of Elam,
Na alikuwa na mtoto wake.
and he had his child.
Huyo amekufa.
The child has died.
Huyo amepokea uponyaji.
And that child received healing.
Hawa kina Lazaro, hao walikufa, hao wamefufuliwa.
Then there was Lazarus. They died, he died. They were raised from the dead.
Walimfuata Yesu, wanafurahia chakula
So they followed Jesus. They loved the food.
na wanapenda kusikiza maneno ya Mungu.
And they also loved to hear the word of God.
Mambo ni hapo kunakuwa na uzima.
Because that is where there is life.
Yesu akatafuta aondoke ili aende miji mingine
So Jesus wanted to leave them so that he may go to other towns,
afanye kazi aliyotumwa na Mungu.
that he may continue doing the work he was sent by God.
Sasa walipoona anaponyoka, wakamtatafuta, wakaenda huko na huko, wakakuja kumuona,
So when they saw that he was leaving, they went to him. And they went everywhere. And they saw him.
wakafurahia.
And they rejoiced.
Akawaangalia, akawaangalia, akawaambia hivi, imenipasa
And he looked at them. He looked at them. And he told them that it has come to be
niondoke kwenu, maana utajiri nimewapa,
that I must go, because I've given you the riches.
nishawapatia vitu vyote, acha niendee mataifa mengine.
I've given you everything you need. So let me go to other towns.
Bwana tusaidie.
May the Lord
Amen.
Kuwa katika neno,
When you grow in the Word,
unasikia kulifurahia siku zote, unasikia kupenda kulisikia siku zote.
you feel to rejoicing each and every day. You want to hear it every day.
Utake upoteze.
You do not want to miss it.
Unaweza kula chakula, ukishakuwa umeshiba unasikia hapana, sitakula tena.
You might eat food, but when you get satisfied, you say, I don't want to eat no more.
Lakini kwa neno la Mungu, sababu neno la uzima, unaweza ukatoka asubuhi unaendelea kusikia maneno ya Mungu, unaendelea kujazwa, unaendelea kwenda step by step,
But in the Word of God, because it is the Word of life, you can start in the morning, you continue hearing the Word of God, you continue being filled, you go step by step, but you not feel that you are really satisfied
na hutasikia unashiba mpaka siku ile utakapoingia katika mji wa mbinguni.
until that day when you go to heaven.
Ni pale utakwenda kufurahia.
That is where you go and rejoice.
Unasema Bwana asifiwe, nimekuwa na maisha ya uzima wa milele.
And that is where we sing, praise be to God, because I've received everlasting life.
Tutafute tunavyotafuta dunia,
Let us look the same way we look with the things in this world.
lakini visitukoseshe uzima wa milele.
But let what we are doing not make us miss the word of God.
Mungu awabariki katika jioni ya leo kwa wale wote wanaosikia maneno yake.
For all those who heard this message, may the Lord bless you.
Amen.
Amen.
Hiyo tunakwenda kuomba Mungu.
We're going to pray.
Mungu atusaidie tuwe wapenzi wa neno.
May we pray that we love the word of God.
Tuwe wapenzi wa neno.